Sikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa, tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu hii, Yesu.
Sasa nianze sehemu ya kwanza kabla ya kugusa mambo ya kumjaribu Bwana Mungu. Tuangaliane kirafiki sasa. Jambo la kwanza, hatujui maana ya baraka ni nini. Ukijua maana ya baraka utaanza kupunguza spidi, munkari utashuka. Kwa mfano, maana ya maneno ni muhimu sana. Biblia kuna mahali inasema kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Watu wakatumia hilo fungu kula nguruwe. Watu wakatumia hilo fungu kula panya. Wakatumia hilo fungu kula nyoka. Lakini ukweli ni kwamba Mungu hajawahi kuruhusu watu kula nguruwe kwenye Biblia. Hakuna andiko hata moja ambalo Mungu ameruhusu nguruwe. Halipo. Au wewe umewahi kuliona? Halipo hata moja. Ila tu kuna maandiko ya kutosha ya kukataza nguruwe. Lakini mtu akakubana kwambia angalia kuna andiko linasema kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Na wewe unaingia kwenye 12 unasema lakini kweli mbona kama vile ndivyo inavyosema. Lile andiko linaposema kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote, unaanza kuangalia mtiririko wa mada. Mada ilikuwa haiongelei nguruwe, ilikuwa haiongelei mambo ya mbwa, ilikuwa haiongelei mambo ya nyoka, ilikuwa haiongelei habari za punda, ilikuwa inaongelea habari ya kunawa mikono. Kwamba Wayahudi waliamini ya kwamba ili chakula kiwe safi lazima unawe mikono mpaka kwenye kiwiko. Ina maana ukinawa tu hapa namna hii, ukigusa chakula kinakuwa najisi. Ndio ilikuwa imani yao. Wanafunzi wa Yesu wakati wameshafundishwa na Yesu, wameacha mapokeo ya wazee, wanaishi katika agano jipya. Sawa sawa. Wanafuata Biblia peke yake, hawafuati mapokeo ya wazee. Wakanawa tu ile ya fasta fasta. Sijui walikuwa na njaa sana, mimi sielewi. Nitawauliza tukifika mbinguni. Nao haraka haraka wakaenda kula chakula. Ila wanakula. Mafarisayo akamwendea Yesu akamwambia, mbona wanafunzi wako wanakula chakula na mikono isiyo na wiwa? Yaani maana yake hawajanawa mpaka wapi? Ndipo Yesu akaanza kuwaambia, kimuingiacho mtu hakimtii nini? Unajisi, bali kimtokacho. Unaona? Watu wakafikiri anaongelea kutapika. Kumbe kule anaongelea habari ya maneno mabaya. Kuja hapa kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote, ina maana ya kwamba vile vyakula vilivyokuwa pale, hata kama vilikuwa na uchafu, vilipokea utakaso kwa neno la Bwana. Usipojua maana ya neno chakula, utafikiri nguruwe nao ni chakula. Habari ya asubuhi na ya jioni na ya mchana. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote, ina maana vyakula vya wakati ule pale. Na chakula ni kile ambacho Mungu amesema kiliwe. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo kama Mungu hajasema kiliwe, usile. Akasema mtakula mboga sijui na miche sijui na nini. Kwa hiyo mtu anatumia hilo fungu kutumia bangi. Tuje kwenye Malaki sasa. Nayo ni hivyo hivyo. Kabla hujaielewa Malaki muktadha wake, unaweza ukatoa zaka na sadaka ukitarajia kwamba utabarikiwa kupitia hiyo. Lakini elewa maana ya baraka ni nini. Baraka ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Chochote ambacho Mungu amekujalia kuwa nacho, hiyo ni nini? Tatizo ni kwamba jamii yetu tulionayo sasa hivi imepewa maana ya baraka kwa mujibu wa ulimwengu na sio kwa mujibu wa Mungu. Kwa hiyo kuna baraka kwa mujibu wa ulimwengu na kuna baraka kwa mujibu wa Mungu. Zote ni baraka, inategemea umechukua ipi. Mfano, dunia yetu ya leo inaaminisha watu ya kwamba ili uhesabiwe kwamba umebarikiwa lazima uwe na magari, si ndio hivyo? Naongea na watu au na binadamu. Jamani, ndivyo sivyo? Ili uonekane umebarikiwa lazima uwe na jumba zuri. Kuna mwanamuziki mmoja alifariki, alipigwa risasi kule Marekani, anaitwa Tupac Shakur. Siku moja alipiga maneno mazito sana, akaambia White House, nyumba ile ikulu ya Marekani. Akaambia huu ni ujinga, maana yeye aliuza majumba yake yote akaanza kuwapa maskini wenye shida. Nakumbuka nilishaongea mwanamuziki mwingine tena. Sasa hivi nimerudia Tupac Shakur. Mojawapo ya maneno yake ni haya, anasema hata kama ujenge jumba kubwa lenye vyumba vingi, utalala chumba kimoja.
Kweli si kweli? Sasa nisikie. Kuna mtu ana jumba kubwa lakini hana furaha ya maisha. Naongea na watu na binadamu. Mnalikubali, mnalikataa? Mimi ninajua watu ambao hawawezi kupata usingizi mpaka wameze vidonge. Ana gari zuri, ana jumba zuri, ana kila kitu kizuri, lakini ili alale mpaka ameze nini? Wewe umesikia mmoja anasema hata hapa tuna uzuia hapa. Hiyo ni baraka, sio baraka? Baraka. Sijasema mengi tu, hii tuguse tu kidogo. Corona ilivyokuja hapa juzi juzi hapa, tumeshuhudia mengi. Kuna watu hata walikuwa hawajui kwamba kuna oksijeni kule hospitali, ile wamejua baada ya corona kwamba huwa kuna mitungi ya nini, ndio wakaanza kusema ala, hivi nayo inatunzwa kwenye mitungi? Sema ndio. Inakuwaje unawekewa? Ndipo tumeanza kujua kwamba kumbe kuna kupungukiwa oksijeni. Lakini kwa sababu kila siku ukiamka pua lako linavuta oksijeni, bomba la kutosha kabisa inaingia, hata uwazi kwamba kuna ambao zinauzwa. Kuna mtu mmoja nadhani ni Mwarabu kama nitakuwa sijakosea, ni Mwarabu tajiri wa mafuta. Aliwahi kuugua akakaa ndani, ilikuwa ni kabla ya corona, yeye ilikuwa ni ugonjwa mwingine ambao ulisababisha ashindwe kupumua vizuri. Kwa hiyo akawekewa ile mitungi. Alipokuja kupigiwa mahesabu ya muda wote aliokaa hospitalini, ilikadiriwa kwamba anatakiwa kulipa kama dola 100,000 nadhani na kitu hivi. Dola 100,000 na kitu, sio mchezo. Dola moja ni shilingi 2,300 kwa mahesabu ya haraka miaka ya 2021. 21, eh? Niko sawa sawa? 2000 na ngapi? Dola moja ni sawa na 300 angalau. Sasa piga mara 100,000 inakuwa ngapi? Milioni 230. Kwa haraka haraka tu 230 milioni. Lakini jamaa lina hela. Likatoa huku linalia machozi. Mtu mmoja akamuuliza, mbona unalia? Anasema ninalia kwa sababu mwezi huu mmoja tu ambao nimekaa hapa nikiwa natibiwa, nimelipia oxygen dola 200, dola 100,000 na kitu. Lakini siku zote tangu nizaliwe nimetumia oxygen ya Mungu, hajanichaji hata shilingi. Kwa wewe unayedai kwamba huna baraka ni kwa sababu hujajua baraka ni nini. Haleluya. Una habari, kuna watu ambao ile akipata mapato yake, akipata pesa tu pap, ni kama vile magonjwa yanaona, yatazunguka kwenye hiyo familia, pesa ikiisha na magonjwa yameisha. Wewe nikikuuliza mara ya mwisho umekula dawa lini? Hiyo ni baraka, sio baraka? Tatizo ni kwamba umekariri kwamba baraka uwe na mapesa mengi. Kwa hiyo kuna baraka. Haleluya. Haleluya. Baraka zipo, lakini kiukweli kuna wengine pia hawazipati kwa maana ya pili ya baraka kwa sababu ya makosa yafuatayo. Sikiliza. Moja, wanatoa zaka na sadaka ili kumhonga Mungu. Ni kosa kubwa sana. Usitoe zaka na sadaka ili kumhonga Mungu. Mungu hahongwi. Mhubiri mmoja maarufu hapa Tanzania wa Injili anasema, unapopeleka sadaka yako kwa mchungaji au kwa kanisa, kwa mujibu wa makanisa yao, lakini nimependa hii sentence. Anasema zingatia, humpelekei mchungaji, unampelekea Mungu. Tumeshaelewana hapo? Lakini na mimi niwaongezeni hili. Unapotoa zaka na sadaka yako, hakikisha ya kwamba hutoi zaka na sadaka ili ubarikiwe. Ina maana unamhonga nani? Na wengine mpaka anafika stage anadaiana na Mungu. Imekuwaje ofisi yangu imeibiwa? Imekuwaje nimeingia hasara ili hali mnatoa zaka na sadaka? Na mimi nakwambia Mungu ajitokeze, mpimishiane tuone nani hapo. Aje akwambia, kwa hiyo tunalipishana, sawa. Leta. Nikipiga kwenye mahesabu yangu hapa unadaiwa tangu utoto.
Na ninakwambia ikitokea umepata ulinzi wa biashara yako na mali zako, usije ukatamka kwa kiburi ya kwamba imelindwa kwa sababu unatoa zaka na sadaka. Hicho ni kiburi cha kidini. Ila sema ni neema ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Sasa ili tujue maana ya kitabu cha Malaki sasa, nijaribuni kwa njia hiyo. Mungu anasema leteni zaka kamili nanyi muone kama sitawamwagia madirisha mbinguni. Lazima tufuate muktadha, nini kilikuwa kinaongelewa, ndipo tuelewe. Kwa sababu mtu akisikia tu hapa anasema paa. Yaani mtu anakuja tu hapa akasikia paa. Nyie mlioko hapa mtaelewa zaidi kuliko aliyekuja sasa hivi. Kwa sababu aliyekuja sasa hivi amesikia neno paa, haelewi nilikuwa naongelea paa nyumba, naongelea paa kuruka, au naongelea paa mnyama. Mpaka asikilize story yote ilikuwa naongelea nini. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa sasa. Kwa neno paa mpaka usikilize sentence. Kweli si kweli? Usitafsiri Biblia kwa kufuata mstari huu mmoja. Lazima tuangalie muktadha. Yule ndugu yangu amepewa microphone ili tuanze kuangalia muktadha sasa. Microphone nyingine. Nani msomaji? Kuna mtu hapa, kuna dada mmoja alikuwa anasoma upande wa amepotea. Mpelekee mic na yeye asome, tuchanganye kidogo jinsia. Malaki sura ya 3. Ukifika hapo sema amina. Ndugu zangu, yani kwa kweli hadi Malaki unahangaika kuitafuta. Iko, usihangaike sana, ni mwisho wa Agano Jipya. Wa Agano la Kale, samahani. Mwisho wa Agano la Kale tu hapo ukifika ndio kitabu cha mwisho. Kama umefika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Msaidie huyu ambaye bado anasubiriwa. Umefika sura ya 3 dada yangu. Haya, hebu soma fungu la kwanza tu ili tuone muktadha, alafu tutaanza kuangalia mafungu mengine. Ndio.
Angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi.
Ishia hapo. Ni kweli andiko fungu la kwanza linatabiri ujio wa Yesu Kristo, sawa sawa? Lakini pia lina maana ya pili ya kwamba kuna maandalizi ambayo anatakiwa watu wafanye. Mjumbe anakuja. Anakuja kufanya nini? Anakuja kurekebisha, kutoa taarifa ya mambo ambayo hayajakaa sawa sawa. Nenda kaangalie fungu lile la 5.
Nami
Anzia la 4, samahani dada yangu. Anzia fungu la 4.
wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu
Ila rudia, rudia, rudia.
zitakapopendeza mbele za Bwana,
Stop. Ina maana hapo nyuma zilikuwa zifanye nini? Hazipendezi. Wanatoa dhabihu lakini Mungu anasema hazifanye nini? Hazipendezi. Endelea. Aha.
kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani.
Ndio.
Nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi
Jamani, amesema juu ya nini? Kumbe wamo kanisani. Kuna watu ambao wanasali lakini ni nini? Wachawi. Na wengine mpaka wamepewa vyeo. Wengine mpaka ni mashemasi, wengine ni wazee wa kanisa, lakini bado ni mawakala wa nani? Mungu anasema siku hiyo nitakuwa shahidi. Endelea.
na juu ya wazinzi
Wapo kanisani lakini ni nini? Wapo kanisani kabisa. Lakini ukiwaona wakiimba nyimbo watakatifu kama hawa hakuna. Na kufumba macho anafumba kabisa. Lakini kumbe ni nini? Ni wazinzi.
na juu yao waapao kwa uongo,
Hao ndio vinara. Anaapa kwa nini? Anakwambia kabisa sijafanya hii, mnanionea kabisa. Mungu anasema nitakuwa shahidi wao.
na juu yao wamwoneao mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake.
Aha. Kumbe kuna watu wako humu ni mabosi. Kumbe kuna watu wako humu wanamiliki viwanda.
Wanamiliki mashamba, wameajiri vibarua, lakini ili kujiongezea faida anawadhulumu walioajiriwa. Kuna mabosi wengine kule wananisikiliza, wala sio kwamba wewe uko kwenye biashara yoyote, lakini serikali imekupa kacheo fulani na kuna tenda zinakuja. Katika zile tenda kuna watu wamepangiwa kabisa apate shilingi 300,000, lakini hajui anajua mkataba ni nani. Kwa unaamua kupiga chaji, unamwambia bwana wenyewe wamesema 250,000. Kwa unapiga ile 50 unabaki nayo. Umemwonea huyu mtu ambaye anafanya kazi. Mungu anasema nitakuja, nitakuwa shahidi wake. Hapo haongei na wapagani, hapo anaongea na wanaoabudu hekaluni. Mwangalie jirani yako, mwambie hata kama inakuhusu pokea tu. Mungu anasema nitakuwa shahidi. Kwani hizi kesi ambazo tunazisikia za mabinti wa kazi ambao wanafanya kazi kwenye nyumba za watu, ambao hao watu baadaye mabinti wananyimwa mishahara yao, anapigiwa mahesabu ya kikombe alichokivunja, anapigiwa mahesabu sahani, anapigiwa mahesabu ya nguo iliyopotea mpaka mshahara unapunguzwa. Wanaofanya hao ni wapagani au ni Wakristo? Lakini kanisani wakionekana watu kama hawa hakuna. Mungu anasema hiyo mishahara yao nitakuja kuhukumu. Endelea.
Wamuoneao mjane na yatima.
Wanaonea mjane na nani?
Na yatima.
Kwani mjane na yatima anaonewaje? Si wanamuonea kunyang'anya mali zao? Jamani, yapo hayapo? Kwa nini wananyang'anya mali za mjane na yatima? Wajiongezee wao. Nataka upate muktadha, ndipo tukifika kule tuelewe vizuri. Kama anachukua mshahara wa huyu mfanyakazi ni ili ajiongezee kipato, ndivyo sivyo? Kama anamuonea mjane na yatima ni ili ajiongezee kitu gani? Kipato. Tuko sawa sawa? Yote hiyo ni ubinafsi ndio unaoendelea kwenye kitabu cha Malaki. Achia tu hapo dada yangu. Mpaka hapo picha kamili ni kujiongezea utajiri. Hiyo ndiyo mada. Tumeelewana hatujaelewana? Kama hoja ni kujiongezea utajiri, kama huyu mtu amechukua mali ya yatima, amechukua mali ya mjane, kama huyu mtu amepunja mshahara mtu ili ajiongezee, ndipo tunakuja katika namna nyingine ya kujiongezea kipato ambayo waliibuni. Ipo kwenye kitabu cha Malaki sura hiyo ya 3, nenda fungu lile la 7. Hata wewe unaweza ukasoma. Ukishindwa kuna dada yuko hapa anaweza akasoma. Ukishindwa unarudi kule kwa dokta. Haya, irudishe kule. Malaki sura ya 3 fungu la 7.
Anasema tokea siku za baba zenu mmegeuka upande,
Hawa jamani korofi tangu siku za baba zao wamegeuka namna gani? Upande wa korofi kabisa.
mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika.
Wakaacha maagizo ya Mungu hata hawakushika, wameamua njia zao za kujipatia utajiri.
Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Aha, twende.
Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Stop. Umeona walivyoabishi hapo? Niangalie. Mmeona walivyoabishi? Subiri tunaendelea. Mungu anawaambia nirudieni. Wao wanasema Umewahi kuona ndume zinabishana na Mungu? Endelea.
Mstari wa 8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Unajua walishaambiwa hapo kwamba nyie mnamwibia Mungu. Jamaa wakasonya na kusonya kabisa. Mungu aibiwe. Mwanadamu anaweza kumwibia Mungu? Yuko huko juu, sisi tumwibie huko. Nabii anawaonya, wao wanakataa. Wanasema Mungu haibiwi. Mungu mwenyewe anasemaje?
Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Sisi tumekuja huko juu tukakuibia mali zako Mungu. Unatafuta kutuonea tu hapa. Tulikuja lini huko juu tukakuibia?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mungu anasema mlichoniibia ni zaka na nini? Na dhabihu.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana,
Mmelaaniwa kwa nini? Kwa laana, ndio.
maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Mungu anasema sijaona mwenye nafuu hata huyu. Taifa lote ni wezi, mnamwibia Mungu.
Mstari wa 10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba ya Bwana.
Ishia hapo kidogo, nitakwambia baadaye. Subiri hapo kidogo. Na mimi naulizeni mliokaa huko. Wamemwibia Mungu kitu gani? Ongea kwa sauti. Zaka na dhabihu. Vitu vingapi? Mungu anasema leteni zaka Ili kiwemo chakula katika nyumba. Sasa nyie watu wa hapa mtanielewa zaidi kuliko wanaoniangalia kule barabarani na kwingine, wanaoniangalia kutoka Marekani, kutoka wapi. Wao wanaweza wasielewe kama nyie. Nisikilize. Zama hizo zaka ilikuwa inatolewa ya ng'ombe na ya mazao. Umenielewa? Walikuwa wanaleta vitu kama zaka. Wakati huo pesa haikuwa issue, wao ilikuwa ni vitu. Ilikuwa katika mahekalu kuna maghala kama hivi henge nilivyoviona hapa. Nimeona kihenge mpaka natamani kupiga picha baadaye kwenye kihenge hapa. Nimeambiwa kuna wengine na vihenge vikubwa. Kwa hiyo kulikuwa na kihenge pale kwenye hekalu. Kila mtu anayeleta zaka yake anaweka hapo. Na ile zaka ikiwekwa hapo, waliokuwa wanakula zaka ni Walawi. Ni akina nani? Ambao walikuwa wanahudumia kwenye hekalu. Sasa kwa kuwa watu tumeona wana tabia ya kujikusanyia mali, tumeona pale mwanzoni wanakusanya mali kwa njia zifuatazo. Mnazikumbuka vizuri zile njia? Ya kwanza walifanyaje? Wamesahau. Tumesoma hapo kabisa. Ili wawe matajiri, walikuwa wanafanyaje? Wanawaibia nani? Yatima, wajane, wafanyakazi na nini? Kuna mgeni pia ametajwa pale, kupotosha haki ya mgeni. Walikuwa wanafanya yote hayo ili wapate nini? Utajiri. Wakavuka hapo wakaanza kubana mpaka zaka na nini? Na sadaka, ili tu wapate kitu gani? Utajiri, wawe na vitu. Kwa hiyo hoja mpaka hapa tuielewe. Hoja ni kujipatia mali kwa njia isiyo halali. Ndio maana Mungu anasema mmelaaniwa. Maana sasa nikienda kutembelea katika nyumba yangu, nikiangalia Walawi na wakuta baadhi ya maeneo, na sikumbuki kama ni Hagai au ni Hosea, kati ya hao wawili kuna mmoja wapo anasimulia Walawi nao wakaonekana huko wanafanya vibarua. Jamani, tuongeeni ukweli. Unamkuta Pastor Mwakabuta, si ndio mchungaji wenu? Yuko naye huko anaomba kibarua cha kupalilia maharage. Mtajisikiaje? Uko kwenye foleni unagombana na pasta wako. Mimi kwangu ni hapa. Anakuambia na wewe kwangu ni hapa. Mimi nitalima mpaka pale. Unampiga mkwala pasta naye anakuambia nitakushughulikia baraza la kanisa. Basi aishe. Mungu akawakuta Walawi nao wako huko, wamekuwa ombaomba. Ndipo Mungu akasema nenda ukawaambia watu, tatizo ni nini? Mbona hawatoi zaka na sadaka? Walipoulizwa wakati huu hawa mabwana wakasema hivi, tunataka tuwe nazo, hali ni ngumu. Kwa hiyo Mungu anawaambia, kwa hiyo mnafikiri kwa kufanya hivyo ndipo mtakuwa navyo? Kwamba vinabaki kwa sababu mmevitunza kwa akili zenu? Hapana. Endelea kidogo, fungu la 11 kama sijakosea. Au rudi fungu la 10.
Fungu la 10. Anasema leteni zaka kamili ghalani.
Leteni zaka kamili. Na maana walikuwa wanaleta namna gani? Kidogo, nusu nusu,
Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Ndio.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
Ndio.
Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Stop hapo. Mmesikia hiyo sentence sasa? Hebu tuiunganishe na huu muktadha wetu kwamba ninyi mnafikiri mnakuwa navyo kwa sababu mmetunza. Tuko sawa sawa? Mungu anasema mtakuwa navyo kwa sababu nimewabariki. Kama mnadhani mkitoa zaka na sadaka mtakuwa mmeishiwa, anasema leteni zaka kamili ili muone kwamba kweli mimi sitawapatia baraka. Haleluya. Hapa hoja sio kwamba walete zaka na sadaka ili wabarikiwe. Tuko sawa sawa? Hoja ni kwamba wamwachie Mungu ndiye alinde mali zao. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujanielewa sema rudia. Sina tabu, nitarudia. Kama umeelewa punga mkono. Kama hujaelewa sema rudia. Kuna mtu amesema rudia? Hamna. Moja. Haya. Natoa mfano sasa. Wao wanaamini kwamba watakuwa na mali nyingi kwa sababu amemwibia yatima. Na si unajua siku hizi kuiba hizo hela ni kama kaujanja fulani hivi. Mtu anakuona, jamaa smart kweli. Hii ilikuwa ni shilingi 300,000 mshahara, lakini wajinga hawa hata hawajui kama ni 300,000, amewaambia 250,000 na wamekubali.
Iko sawa sawa, eh? Ina maana kama ni watu 200 ana 50,000 50,000 mara 200 ana shilingi ngapi hapo? Anaonekana mjanja kweli. Kwa hiyo anachukua zile hela zote anasema ninazo. Amemwibia yatima na yeye anazo. Amefanya hivi anazo. Mungu anasema msidhani huo utajiri wenu mlionao ni kwa sababu mmefanya haya mambo. Sio kwamba eti siyaoni. Mungu anasema mmevuka mipaka. Baada ya kuja kwenye zaka na sadaka nako mkaona ilitakiwa nipeleke kiasi kadhaa zaka na sadaka, akapunguza. Ndio maana Mungu anasema zaka kamili. Ina maana zaka waliotoa pia sio kamili. Kwa hiyo wanajiringia kwamba wana mali wamezitunza na hivyo kwa sababu ya ujanja wao. Mungu anakuja anasema kama kwa kutoa kwenu mnafikiri mtafilisika, leteni zaka kamili ili muone kwamba mimi sitawamwagia baraka. Kama umenielewa nipungie mkono. Kwa lugha rahisi, kutoa zaka na sadaka ni kupisha Mungu aweze kulinda mali zako. Haleluya. Haina maana kwamba zisipolindwa basi usitoe zaka na sadaka. Hapana, bado kuna funzo unalipata hapo. Endelea kidogo, fungu la 11 usikie.
11 anasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Ndiyo. Aha. Stop. Kwa kitendo cha kudhani wao ndio wajanja kwa kula zaka, kuleta kidogo, kuwaibia wengineo, wamepata pesa, wakadhani ndio utajiri wao. Mungu akaachilia wapate laana. Yaani ina maana kwamba ulinzi wa Mungu ukafanya nini? Ulinzi wa Mungu ukiondoka, kuna kitu gani kinafuata hapo? Ndipo anasema kuna ambao wanakula. Alafu anasema hata mashamba yenu kuna saa mnapanda, kabla ya muda ule wa kukomaa mazao yanafanya nini? Kwa sababu mmelaaniwa. Anasema nirudieni mimi, niaminini mimi, acheni mimi ndiye nilinde vitu vyenu. Na ishara mojawapo mtakayoifanya ni kuleta zaka na nini? Na sadaka. Anaposema mkanijaribu kwa njia hiyo, ametumia neno test. Hilo neno ni kutesti, sio kutempt. Kuna tofauti ya kutesti na kutempt. Kutempt ni kujaribu ili kuangusha, kutesti ni kujaribu kuangalia uwezo. Mungu ni kana kwamba anasema niachilieni muone kati ya mimi na ninyi yupi anajua kuleta ulinzi na kulinda mali. Haleluya. Kwa hiyo hoja ya Malaki sio kwamba tumpe Mungu ili tubarikiwe. Hoja ya Malaki ni watu ambao walishaenda mbali na Mungu. Mungu anawaambia hebu jaribuni mfumo niliotaka mimi, muone kwamba mtabakia jinsi mlivyo, mtafilisika kama mnavyodhani. Haleluya. Ni sawa na mtu ambaye anakuambia mimi siendi kanisani siku hizi. Kwa nini? Wanaoenda kanisani wanakuwa maskini. Na sisi tunamwambia songa mbele na maisha yako, kamwabudu shetani upate hela. Utamwabudu shetani utapata hela, lakini usingizi nao utausikia kwenye bomba. Sisi tunalala vizuri kabisa. Hivi mna habari kuna watu wakisikia tu bundi analia usiku hawalali? Au na nyie mmo? Mtu anaamka anachoma chumvi sijui nini. Wala sisi hatuna tabu. Sisi tukisikia bundi usiku tunasema anatafuta panya. Tena unamwambia Mungu asante kwa kuwa umeona kuna vipanya vinasumbua hii nyumba. Umeamua kuleta bundi ili ashughulike nao. Malaki maana yake anasema kwenye kitabu cha Malaki, Mungu tumwachie alinde kila kitu kwa utukufu wake na baraka zitashuka. Tusijidai tunapata utajiri kwa sababu ya akili zetu, kwa sababu ya kile kitendo cha niiteje cha unyimifu. Sasa kabla sijaruka hapo ili tuende kwenye maombi, nataka niseme hili kidogo. Naomba unitazame hapa. Mna habari ukarimu ule wa kawaida, kitendo tu cha kuwa mkarimu hata kama humjui Mungu, una habari kina baraka. Naongea na watu wana binadamu. Yaani hata kama wewe ni mpagani, lakini kile kitendo tu cha kuwa mkarimu, una habari kwamba kina baraka. Hiyo ni sheria ya asili. Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa. Kipimo cha kujazwa, alafu na nini? Kushindiliwa, alafu na nini? Umeona hiyo? Yaani kama ulimpa mtu kikombe kimoja cha maharage, Mungu anasema utakuja kurudishiwa kikombe hiki. Sawa?
Ukisoma hili fungu kwa haraka utafikiri ni kikombe kilichojazwa. Hapana. Kuna viunganishi viko hapo, unatakiwa uvifuatilie vizuri uvielewe. Anaposema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Sawa? Kipimo cha kujazwa. Jamani, tuko pamoja? Sasa twende. Kama ulimpa glasi moja ya maharage, Mungu anasema hiyo haitoki bure, lazima utafanya nini? Utapewa glasi. Kuna kanuni ya kwanza hapo inasema kipimo kile ambacho ulimpimia nao utafanya nini? Utapimiwa. Kwa hiyo usije ukadhani kwamba glasi moja ya maharage Mungu anakuja kulipa hiyo hiyo moja tu. Anasema ya kwanza utarudishiwa glasi yako ile. Ukirudishiwa sasa inakuja awamu ya pili sasa. Inachukuliwa ile glasi tena inajaa. Alafu inafanya nini? Tuko sawa sawa eh? Usikimbie maana imesema na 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 na. Kuna na ziko hapo nyingi. Ikishachukuliwa ile moja imejaa ikashindiliwa inawekwa pembeni. Hapo na glasi ngapi? Pamoja na ile iliyoshindiliwa sasa. Tunakuja tena. Alafu ile glasi ile ile tena, maana ni kipimo kile kinajazwa. Tuko sawa sawa? Alafu tena kinafanya nini? Alafu kinafanya nini? Mpaka hapo na vingapi? Umeona ukarimu unavyolipa? Sasa kama tu kwa kumkarimu mtu inakuwa hivi, je, kwa kuwa mkarimu kwa Mungu? Haleluya. Una habari, kuna sehemu Yesu alisema, aliwaambia wanafunzi wake, yeyote atakayewapa angalau kikombe cha maji baridi kwa vile ninyi ni watumishi wangu, hakika thawabu yake haitasahaulika. Zama hizo maji baridi ilikuwa ni kitu cha chini cha kawaida kabisa. Anasema mtu ambaye atatoa angalau kikombe cha maji. Isikilizeni. Ikatokea wanakwaya wametembelea hapo kwetu hapa. Wametokea sio wapi wamekuja. Ukawaona si watumishi wa Mungu wale waimbaji. Wamekuja kwenye makambi, sio wamekuja wapi. Ikatokea ukasema, nina ndizi. Ngoja niwape watu wa Mungu wafanye nini? Wale. Ukachukua mkungu wako wa ndizi ukawapelekea. Hicho kipimo kimerekodiwa. Na wewe hujui, Mungu hatuambii kila kitu. Kuna magonjwa ambayo yamekuja kwenye mwili wako yameondoka we bila kujua, kumbe ni kwa sababu ya maharage uliotoa tu kumpa mjane. Mshike mkono jirani yako, mwambie kaifanyie kazi. Haleluya. Kuna boda huenda ilikuwa ikugonge ila huna habari. Ilikuwa ina watu walivyo waajabu, wana maneno ya niseme tu ya kipagani kwenye midomo ya Kikristo. Unasikia ile natoka namna hii, boda ikaja, wakati inakuja machale akanicheza nikavuta nyuma namna hii. Sasa unasema jamani, Wakristo na nyinyi mna machale, mlichanjwa wapi?